Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watazamaji wa MCL Digital, niko na Simon Msuva, Simon Happygod Msuva katika uwanja wa taifa wa Cape Verde. Simon, unaionaje timu kuelekea katika pambano la Ijumaa jioni?
Cha kwanza tunashukuru Mungu na maendeleo ni mazuri kama mazoezi yetu ya mwisho ya leo, na naamini kesho kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri. Kikubwa tu wa mashabiki watuombee mechi ya kesho tuweze kufanya vizuri, kwa sababu tumejiandaa vizuri na uwanja kama hivyo unavyoonekana artificial, lakini sisi kwa upande wetu tumejiandaa na kwa uwezo wa Mungu tutashinda.
Umesafiri kwa masaa 7 kutoka Casablanca kuja hapa ukiwa na Mbwana. Kimwili unajisikiaje?
Kimwili kiukweli sijachoka sana, ni kitu cha kawaida, tushazoea kusafiri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema kesho ni mechi ambayo Watanzania wengi wanahitaji kuiangalia, na naamini kuna kitu kizuri kutoka kwetu, wategemee kutoka kwetu, na kikubwa pia watuombee, kwa sababu hizi mechi za namna hii ambazo tuko ugenini zinakuwa sio nyepesi, kwa sababu ukiangalia mechi ya Uganda tumecheza vizuri na tumeweza ku dominate game kwa muda mrefu na matokeo yameweza kutokea vile bila bila, lakini mechi hii ambayo tumekutana nao jamani nzuri, na pia watarajie mazuri kutoka kwetu.
Unavyoona mwalimu approach yake ya game itakuwa ni kama ile ya Uganda kwamba kusubiri kidogo deep alafu mnapeleka mashambulizi ya kushtukiza, au tuna approach kwa kupishana nao?
Kikubwa najua kila mwalimu anakuwa na mfumo wake. Sijajua kwa kesho atapanga vipi, lakini mimi naamini hamna tofauti sana na Uganda kwa sababu bado tuko ugenini. Hatuwezi kuwa tunashambulia muda wote, lazima tutakuwa tunashambulia kidogo kushtukiza, na tutakuwa tunafanya marking, kwa sababu ukiangalia wenzetu hao wapo nyumbani kwa wana advantage zote, mashabiki, kila kitu, uwanja wao. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tutacheza vile ambavyo mwalimu atakapokuwa ametuambia, na kingine sisi kama wachezaji tutausoma mchezo tutapokuwa tunacheza ndani, kwa sababu sisi ndio tunaocheza na tunaweza kuiamua mechi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kusema hatuwezi kushambulia sana, tutashambulia kidogo then tutakuwa tuna defend.